Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Leo ikiwa ni siku ya Friday, twashukuru Mungu kwa wema wake na Mungu amekuwa mwaminifu, na hivyo basi niruhusu tuenende kwa pamoja. Nilikujuza kwamba tutakuwa nafanya sehemu tatu, niruhusu tumalizie leo msura ambayo tumekuwa nao, lakini vile Mungu atatuwezesha, lakini nahisi kwamba leo tutakuwa katika final episode tukipata kujua tumekuwa tukijifunza kuhusiana na vile ambavyo watu hupoteza destiny connectors pasipo au kujua au kwa kujua au just being careless. Ushaisikia mtu akisema "I don't care"? Akisema "I don't care" inakuanga ni kama ni kazi. "I don't care", ile mi sitaki kujua, I don't care. Ukisikia mtu akisema hivyo, "I don't care" inakuanga cousin wa "I wish I knew." Kwa hivyo wakati unajipata unasema "I don't care", mara nyingi "I wish I knew" haiko mbali sana. Kwa hiyo basi chunga sana. Naam, na especially watu ambao twakaa na majirani zetu vibaya, marafiki wetu vibaya, you never know kile Mungu amekusudia kwa ajili yako. Kwa hivyo mara nyingi huwa tunatupa mbao, na ndiposa basi tumeongea katika hizo siku mbili. Kama umekosa, rudi katika himizo ya siku mbili zilizopita, 2 days tumeongea kuhusiana na vile ambavyo watu poteza destiny connectors wao tu pasipo kuelewa, na mwisho unapata wametupa mbao na baadaye wanaanza kuregret. Kwa hivyo tusifike pahali pa kuregret. Naam. Kwa hivyo napozidi pale kwa pamoja, niruhusu leo utakuwa nasonga kidogo tupate kujua vile ambavyo unaweza ukadumisha iwapo umepata destiny connector mahali, vile ambavyo you can keep that destiny connector, vile ambavyo inaweza wavutia, vile ambavyo inaweza dumisha ili usimpoteze. Maana tumejifunza kuhusu vile ambavyo wengi hupoteza, naam, na ni vipi ambavyo tunaweza kadumisha how destiny connectors. Naam. Na kabla tuendelee zaidi, kumbuka huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye himizo wakati huu, na kama hujawahi subscribe, labda umejiunga tu nasi ama unapita mahali umejipata umeona video hii, please nakumbusha kwamba make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Chini tu hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Of course kwa wale ambao una search wherever you are, una search tu neno Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala, utaipata moja kwa moja. Kwa hivyo alafu una click neno subscribe. Ukisha click tu neno, ukishapata Himizo, hapa chini kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Naam. Kwa hivyo niruhusu tuenende pale kwa pamoja, tusome kitabu hiki, kitabu cha Ayubu sura yake ni 42, Job chapter 20, chapter 42 I mean, kuanzia mstari wake wa 10, taanzia mstari wa 10 tusonge hadi 12. Job chapter 42 from verse 10 to verse 12. Tupate kujua pale masuala ya kukeep, yani keeping a destiny connector, keeping them, having them. Having them is one thing, knowing them is another thing, then keeping them, hey, is altogether another thing. Na Mungu atusaidie. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura 42, kwa hivyo make sure umesubscribe. 42 kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema vipi katika kuanzia verse 10? Naam. Baada ya Yobu, ama ukipenda Ayubu, kuombea rafiki zake, Mwenyezi Mungu akamrudishia Yobu hali yake ya kwanza, yani akamrestore, akamrejeshea. Alimpa maradufu ya yote aliyokuwa nayo hapo awali. Kisha ndugu zake, dada zake na rafiki wote waliomfahamu hapo awali wakamwendea nyumbani kwake, wakala chakula pamoja naye, wakampa pole na kumfariji kwa ajili ya mateso yote ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amemletea. Kila mmoja wao akampa Yobu fedha na pete na dhahabu. Alafu mstari wa 12, katika miaka ya Yobu iliyofuata Mwenyezi Mungu alimbariki zaidi kuliko hata alivyokuwa amembariki pale awali. Basi Yobu akawa na kondoo 14,000, ngamia 6,000, ng'ombe 2,000 na punda wa kike na wa kike 1,000. Na ukiendelea mstari wa 13 utasikia kwamba alikuwa pia na watoto wa kiume 7. Yaani alipata pia watoto. Naam. Kwa ajili ya muda ruhusu nifike tu pale, utapata kuendeleza, upate kuendelea. Lakini the main thing pale ni kwamba twamwona Ayubu ambaye basi alikuwa amepoteza vitu vingi vyote, alikuwa amepoteza tu hivyo kwa kupitia changamoto ambazo alipitia. Lakini baada ya yeye kuwaombea rafiki zake, baada ya yeye kufika mahali kuwanenea baraka, kuwaombea wana, nujue ni hao hao marafiki ambao walifika mahali wanamwongea vibaya, ni hao marafiki ambao walifika mahali kilipo umana wakamtenga, ni hao hao marafiki ambao mara nyingi tunafika mahali tukakasirika. Kuna mtu ambaye labda ulimtendea mazuri na amefika mahali ya kutendea the same, mpaka unafika mahali unakasirika, unasikia kughadhabika, unasikia huyu rafiki. Na ukikumbuka, maana Ayubu alikuwa na utajiri hapo mbeleni, na wakati alikuwa na utajiri, naamini Hii naamini mwenyewe kwamba wakati mtu una hela na marafiki ni kumaanisha kwamba unawafaa. Ili nijue alikuwa anawafaa, ukiangalia pale mbele asema kwamba kisha ndugu zake na dada zake na rafiki wote waliomfahamu hapo awali wakamwendea nyumbani kwake wakala chakula pamoja. Kumaanisha kwamba walikuwa hapo awali, wale walimjua awali, alikuwa ni mtu wa kukaribisha marafiki, wanakula pamoja. Kwa hivyo, lakini kilipoumana hao marafiki wakaanza kuongea mbaya. Wengine hata ni heri wanyamaze, wengine walikuwa wanaongea mpaka wanamvunja moyo zaidi. Kwa hivyo ikawa ni kubaya. Lakini Ayubu hakufika mahali akawalaani hao marafiki zake. Maana alipofika mahali alinyamaza, kilimumania of course, mpaka anauliza, anaambia mke wake, wewe ni mke mjinga aina gani? Ne? Wakati alikuwa anamwambia mkufuru Mungu ufe, akaona wewe ni mjinga aina gani? Yaani anashindwa mke wangu, yani uelewi. Mungu anatupa mazuri, akiruhusu haya tupate, ana mpango mzuri baadaye. Kwa hivyo usikate tamaa. Lakini unasema ni mkufuru nife. Ah, mjinga aina gani wewe? Kwa hivyo napoangalia pale, unaona Ayubu ama Yobu ama Ayubu alifika pale akaona aibu. Lakini rafiki zake wanamwambia wewe ni kama umetenda dhambi fulani. Wewe sikia vile anaongea, bado wakutie moyo, wanakuvunja moyo zaidi. Unajua kuna watu ambao wakipata ukiwa mgonjwa anasema unaona so and so aligonjeka tu vile umegonjeka hivi, unaona mlikufa. Yaani wanakuvunja moyo, wanataka tukufe haraka. Wanadamu. Kwa hivyo basi kuna vitu vingi ambavyo marafiki wanaweza fanya vikakuvunja moyo, lakini Ayubu alichagua kuwaombea. Naam, unaweza ukapata destiny connectors in very funny ways. Kwa hivyo ukipata marafiki ambao nao, wengine ambao wanakuja kuongea mbaya, wengine wanakuja wanakaa kuvunja moyo, lakini usiwe wa haraka kurudisha kile ambacho unasema ye. Unajua kuna watu ambao wanajua kurudisha maneno mabaya kwa njia ya kilokole kweli. Anakuambia wewe hivyo hivyo pia mara 100. Wewe vile umesema tu hivyo mara 100, 100 times double double. Kwa hivyo anafika mahali anakurudishia back to sender, anakurudishia tu maneno ambayo uliyasema, lakini matusi anakurudishia. Kwa hivyo napoangalia pale nasema kwamba jinsi ya kukeep wale ambao ni destiny connectors, kwa sababu wengi hupoteza kwa kutokujua. Unadharau jirani, unadharau rafiki, unadharau. Kwa hivyo hapa pia utapata kwamba kuna mtu ambaye hujui, unafika mahali unaona huyu anaongea vibaya na kadhalika. La mno ni kuombea hao watu. Just pray. Number one, pray for your friends. Pray for your brothers and sisters. Pray for somebody who is close to you, kwa sababu hujui. Pray for somebody who has ever supported you any other time. Ombea wote. Unapoombea, maana Ayubu mstari wa 17, baada ya Yobu kuwaombea hao rafiki zake ambao later they became his destiny connector. How? Wacha nikueleze. Hao marafiki walipoenda sasa, mara kwanza walikuwa wanamkashifu na kadhalika, walikuwa wamezoea kula naye, lakini alipowaombea na Mungu akampa urejesho. Hao marafiki walikuja, Mungu alimpa urejesho. Na urejesho wenyewe ulikuja vipi? Maybe Mungu amemponya. Wakafika mahali akasema, maybe si vile tulifikiria, tulikuwa na mjaji bure. Na wakatokelezea kule, wote wakakuja na mazawadi. So utajiri ambao Mungu alimpa double Ayubu ulitokana na hao marafiki ambao aliwaombea. Baada ya kuwaombea wakakuja na mazawadi. Walipokuja na mazawadi wakamfanya akakuwa tajiri kuliko vile alivyokuwa. Kwa hivyo wewe unapofika mahali uombei marafiki zako, hapo ndio unaharibu. Waombee, you never know. Wanaweza kuwa wamekuongea vibaya, lakini Mungu anaweza akawatumia kukuinua, kukuweka mahali ambapo wastahili kuwa. They can be used as a destiny connector to connect you to your destiny. Kwa hivyo wanaweza akafika mahali, mtu akafika mahali akapata transfer akasema, hii nyumba yangu niko nayo, chukua, wacha niende tu, umekuwa mzuri kwangu licha mimi kuwa mbaya, Mungu amenikomana. Ama mwingine akoseshe tu amani, akuletee gari. Mwingine akoseshe amani, afanye, yani wakufanyie vitu ambavyo hukutarajia. Ayubu aliombea rafiki zake. Baada ya kuombea Mungu akampa afya yake na akampa maradufu. Maradufu kivipi? Hao marafiki wakuja kusherehekea na yeye, wakaona, unajua walifeel too guilty yale walimfanyia. So wanarudi hivyo wakiomba msamaha, kumbe hawajui. Wakafanya Ayubu akakuwa na more than vile alivyokuwa navyo. Mungu akusaidie. The way to keep destiny connectors, the way to keep is to keep your friends, and keeping your friends is praying for them. Waombee Mungu awatende wema, and you never know, God can use any one of them na maisha yako yakabadilika. Mungu akutende wema sana popote pale ulipo. Kwa hivyo the way how to keep and maintain your destiny connectors is praying for them. I said unaanza kwa kuombea marafiki ulio nao, na hao marafiki you never know, huenda hao ndio destiny connectors. Just pray for them randomly. Mungu anaweza akawatumia kukurestore, Mungu anaweza akakutumia kukuinua, Mungu anaweza akakutumia kukupeleka kwa njia ambayo inafaa, hata kukurebuke na kukuelekeza, Mungu anaweza akawatumia. Kwa hivyo hao majirani hao wale tumeongea kuhusu as destiny connectors, you never know, Mungu anaweza akawatumia.
Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tumesoma kitabu cha Ayubu 42 10 hadi 12. Mungu akutende wema. How to keep your destiny connectors? That is one of the ways. Shalom. Na iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Waweza nipigia simu tuombe kwa pamoja, au vile vile wasema kwamba ningependa kwa baraka kwako, ni sawa. Nambari ndio hiyo hiyo tu, unaweza ukatumia 0722 24 39 49. Kwa Waswahili 0722 24 39 49. God bless you. Na usiondoke hapa kabla usubscribe, eh? Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, hapa chini tu kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click thumbs up, inamaanisha like. Kuna alama ya kengele, click pale ndio ukuwe notified every other time tukienda live ama tukiupload chochote. Na kando na hayo pia kuna sehemu ya link hapa juu, just highlight, copy and share. Share ujumbe huu widely, tuhubirie wengi. Na hapa chini ya video hii kuna sehemu ya kuandika comment yako, ni juzi unatazama ukiwa wapi, na comment yoyote ile, na Mungu akutende wema. Mie ni VMM, nawapenda zaidi, subscribe, eh? Na katika yote nikwambie kwamba njia moja wapo yako wewe kutunza wale ambao ni Destiny Connectors, watu ambao wanakuelekeza na kusaidia kuwafikia hatima yako, ni kuwaombea. One of the ways ni kuwaombea. So please pray for your friends and even your enemies. Pray for everybody that you encounter, that God allows you to meet and become friends. You never know what God has in store for you. Maybe that is the next blessing that you need. Ama kuna neno tu ambalo unahitaji for your next destiny, for your next level in life. God bless you. I love you all. Subscribe and